KULIISHI neno la Mungu ndio ushindi wako. Kuliishi neno la Mungu ndio ushindi wako. Na kwa vile tunazungumza mahusiano na ndoa, naomba nianze kwanza kabisa katika tendo la ndoa. Mwanamke mwenzangu, katika tendo la ndoa panahitajika kuwa na kiasi. Neno la Mungu linalotuongoza kuhusiana na tendo la ndoa tunalipata kutoka Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 4 na wa 5. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 4 na wa 5, ambalo linasema, mke hana amri juu ya mwili wake bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake bali mkewe. Msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali. Mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Kumbe hata katika tendo la ndoa, mtu wa Mungu, unaweza ukajaribiwa. Shetani anaweza akakujaribu kwa kukosa kiasi. Kukosa kiasi katika tendo la ndoa kumesababisha mambo mengi katikati ya maisha ya wanandoa. Nimewahi siku moja kuambiwa ambaye alikuwa anadai tendo la ndoa lifanyike kinyume na maumbile kwake ni mwanamke. Aina fulani ya kukosa kiasi, kama vile kuendelea kuamsha hisia zake. Anakutana na mume wake kikawaida, lakini anataka pia afanyiwe hilo tendo kinyume na maumbile. Na wakati mwingine kuna uhitaji ambao unatokea ndani yetu wanawake, ambao katika tendo la ndoa unaweza ukasukumia kutokea kwa mazingira ya dhambi katikati ya maisha yetu. Uko uhitaji ambao ukipitiliza wa tendo la ndoa ndani ya mwanamke, inatakiwa katika ule uhitaji tulionao tuangalie pia tuwe na kiasi kwa namna fulani. Wakati mwingine imefikia wanaume wanaenda kutumia madawa ya kuongeza nguvu, kutumia vitu vingine ili kuongeza nguvu, kwa sababu wanawaza wake zao wana uhitaji wa namna fulani ambao labda wanashindwa kuufikia. Lakini tukiwa na kiasi tutajua kwamba hilo tendo ni sehemu ya maisha yetu ya ndoa. Ni sehemu muhimu ndiyo ya maisha yetu ya ndoa, lakini bado linatakiwa lifanyike kwa namna ambayo inamtukuza Mungu. Pale ambapo haliwezi kufanyika kwa namna ambayo inamtukuza Mungu, aidha mwenzio anaumwa au kwa sababu moja ama nyingine amechoka hawezi, basi kama hilo tendo haliwezi kufanyika kwa namna ambayo inamtukuza Mungu, ni afadhali hilo tendo likaachwa. Kumbe hata akili zetu inabidi ziwe zimeweka mipaka katika hilo tendo, kwamba hili tendo lenyewe ni sehemu ya ibada, ni sehemu ya maisha ya kumtukuza Mungu kwa wanandoa ambao wamefunga ndoa zao kanisani. Lakini ni tendo ambalo lisipowekewa mipaka, ndio hivyo linaweza likafungua namna fulani ya uharibifu. Na wako watu ambao wakati mwingine wanawaza tu hilo tendo muda wote. Hicho kitu kinaweza ukajikuta kwamba kinakuondolea hata moyo wa ibada, kujikuta wakati fulani uko na muda wa kusali na kumwomba Mungu. Hayo yote yanakuwa ni uharibifu mbele za Mungu. Sasa hapa kuna wale ambao ni wanawake ambao ni wagumu tu kusikia hata uhitaji wa hilo tendo ndani yao. Wakati mwingine huwa tunafundisha, Biblia inasema, enyi binti za Yerusalemu, msiamshe mapenzi mpaka yenyewe yatakapoona vema. Kwa hiyo wewe mwanamke ambaye umeolewa unajijua kwamba mwili wako ni mgumu kuamka katika hilo tendo, unahitaji kuwa na wakati ambao umeamua kuiweka akili yako ilitambue hilo tendo, ili kwamba isiwe kitu kinakuwa kigumu katika maisha yako kila siku, wakati Mungu amekusudia ni kitu ambacho unatakiwa kukifurahia na ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe kinajenga mahusiano yenu ya ukaribu kama mke na mume ndani ya ndoa. Kwa hiyo kiasi kinahitajika. Kama unajiona mwili wako huwa ni mzito kuitikia, hebu anza kujitune mapema. Kijua kwamba jioni nakaribia, tune akili yako mapema. Lakini usikose muda wa kusali, usikose muda wa kuomba, na iwe kwa maamuzi ya akili yako. Sio mpaka inakupelekesha unashindwa kusali, unashindwa kuomba, muda wote unawaza hilo tendo. Hapo inakuwa umepitiliza kiasi na haiwezi kumpendeza Mungu. Lakini tunahitaji kuwa na kiasi katika eneo la pili, eneo la shughuli zetu za kawaida za kibinadamu, shughuli zetu ambazo tunazifanya ili kujipatia riziki. Na kazi zetu za kawaida tunazozifanya ni kazi ambazo zinakuwepo kama upendo kwa wengine. Kimsingi kufanya kazi, tunafanya kazi kwa ajili ya kuwahudumia wengine. Kama ninatoa huduma, ninatoa huduma nikiwahudumia wengine. Kama ninafundisha, ni mwalimu, ninawafundisha wengine. Kama ninafundisha shuleni, ninawafundisha wengine. Kama ni consultant, unatoa consultation kwa wengine. Kama ni mwanasheria, unahudumia wengine. Lakini kama pia unatengeneza vitu, unatengeneza nguo, unatengenezea wengine. Kwa hiyo kazi ni upendo. Kama alivyo Mungu ni upendo, kazi ni upendo. Kazi ni tendo la kumwabudu Mungu. Kazi ni tendo muhimu sana ambalo tunatakiwa tulifanye. Tunapofanya kazi na kuhudumia wengine, ndipo Mungu hutupa sisi riziki zetu. Kama unapika maandazi, unapika maandazi kwa ajili ya wengine, unawahudumia wengine. Lakini Mungu kupitia hiyo kazi huwa yeye anatupa riziki zetu, anatujalia sisi kupata riziki zetu.
Sasa hilo ni jambo jema sana. Kama alivyo Mungu ni upendo, kama ninavyosema kazi yenyewe ni upendo, tena ni ibada, ni tendo la ibada, ni kitu muhimu sana. Lakini hata katika jambo hilo jema kama kazi, tunapaswa kuliwekea mipaka, lazima tuwe na kiasi. Tunatakiwa tufanye kazi, sio mpaka mioyo yetu inazama kwenye kazi mpaka tunakosa hata muda wa ibada. Unasikia mtu anafanya kazi hadi Jumapili, kama ni Mkristo haendi tena ibadani kwa sababu ya kazi. Hapo inakuwa ile kazi imepitiliza, haina mipaka. Kama wewe ni Muislamu, siku zenu za ibada najua ni Ijumaa na muda mwingine. Waislamu wenzetu wana discipline nzuri sana kwenye kutunza swala tano. Kazi hazitakiwi zivuke mipaka, iwekewe mipaka. Ni kitu chema cha kumpendeza Mungu. Kama nilivyosema, hata kitu chema cha kumpendeza Mungu kisipowekewa mipaka kinaweza kugeuka dhambi na kikamchukiza Mungu. Kwa hiyo kazi zetu zifanyike kwa kiasi. Lakini tunahitaji kuwa na kiasi kwenye huduma. Wale watu wa Mungu ambao tunamtumikia Mungu kwa njia ya kufundisha neno la Mungu, wachungaji, wainjilisti, walimu, manabii, mitume na watu wengine ambao tunamtumikia Mungu kwa namna moja ama nyingine, tunapaswa kuwa na kiasi. Sasa haimaanishi kwamba tuweke kiasi tusimtumikie Mungu vyema. Hapana. Neno la Mungu linasema na alaaniwe yeye atendaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Tutende kazi ya Mungu kwa mkono ulio hodari, tena kwa nguvu. Lakini kutenda kwetu hizo kazi lazima kusiwe kwa kupitiliza mpaka tunaharibu upande mwingine. Kuna siku nilikuwa na simu na mazingira ya watumishi wa Mungu ambao walikuwa ni wachungaji, mwanamke ni mchungaji na mwanaume ni mchungaji, ambao walikuwa na watoto wadogo. Wale watoto walikuwa na kwashakoo ambayo mpaka inaweza kuonekana kwa macho. Na hao wachungaji muda wote wapo kanisani. Muda wote wapo kanisani na watoto wako nao kanisani. Watoto wanaweza kabebewa ugali, wakabebewa kitu fulani, lakini ilikuwa inaonyesha mazingira ya wazi kwamba diet ya watoto, chakula bora kwa watoto hakizingatiwi. Na sio kwamba ni watu ambao hawakuwa na uwezo, lakini wako kwenye huduma muda mwingi mpaka watoto wanaonekana kabisa wanakwashakoo. Jambo hilo haliwezi kuwa la kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Kwa hiyo wakati mwingine pia tumekutana na mazingira ambayo unakuta mke ni mtumishi wa Mungu. Mke ni mtumishi wa Mungu, lakini familia yake wananungunika siku zote na wanaumia kwa sababu hawapati huduma wazipasazo kuzipata toka kwa mama yao, kwa maana ya watoto, au mume hapati huduma toka kwa mke wake kwa sababu ya utumishi. Hayo yote ni mambo ambayo ni machukizo mbele za Mungu. Tusisahau sisi watumishi, katikati ya huduma zetu Mungu anakuwa ni namba moja siku zote, lakini kama wewe ni mume, mke wako ni namba mbili. Baada ya Mungu anafuatia yeye. Baada ya hapo anafuatia watoto. Baada ya hapo huduma yako inafuata. Kwa sababu usisahau huduma yako ni sawa na kazi nyingine yoyote anayoifanya mtu aliyeajiriwa. Wote tunamtumikia Mungu. Mwalimu anayefundisha shuleni, shule ya msingi, shule ya sekondari, chuo kikuu, yule mwalimu ni mtumishi wa Mungu pale. Kwa hiyo hata wewe mchungaji, uchungaji wako ni kazi ambayo inatakiwa ifuate baada ya familia. Mungu kwanza, mke wako anafuata, kama wewe ni mke, mume wako anafuata, wanafuata watoto, utumishi wako unafuata baada ya hapo. Tukigeuza hicho kitu, tunaweza tukafikiri tunamtumikia Mungu, lakini sina shaka kabisa tunakuwa tunafanya kitu kilicho kinyume na mapenzi ya Mungu. Utumishi wetu umefika mahali watu tunaoishi nao ndani ya nyumba zetu hawauoni huo utumishi. Imefika mahali sisi kwa mfano wanawake tunaambiwa kama mume wako haiamini Injili, tunaambiwa katika ile Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa pili pale, tunaambiwa kama mume wako amwamini Mungu anatakiwa abadilishwe kwa matendo yako mema. Lakini wanawake ambao ni watumishi wa Mungu, mara kadhaa wanaume wamesema hawatamani hata kumfuata Yesu kwa ajili ya matendo yetu majumbani, kwa sababu tuko bize kwenye majukwaa ya kuinjilisha, lakini huo uinjilishaji tunaofanya huko nje hauonekani ndani ya nyumba zetu. Mimi wakati mwingine huwa nasema inaweza kuwa ni aina ya unafiki kama mimi naweza kusimama majukwaani nikashangilia sana, nasemaga mara nyingi haleluya, ni rahisi sana kule majukwaani. Hiyo haleluya ya mtu wa Mungu inatakiwa kwanza ionekane ndani ya nyumba yangu. Msichana wangu wa kazi aione, mume wangu aione, watoto wangu waione. Na hapo ndipo uinjilishaji wangu kule nje utakuwa ni wa maana. Vinginevyo mtu wa Mungu, mimi nakutia moyo kwamba si sahihi uinjilishaji wako kuonekana nje ya nyumba yako kama uonekane ndani ya nyumba yako. Kama wewe ni mume ni vivyo hivyo. Mtu wa Mungu, tujichunguze. Inaweza kuwa tuna unafiki ndani yetu. Kama tuko ni watumishi wa Mungu tunajulikana, tunaheshimika, lakini ndani ya nyumba zetu wake zetu wanasema huo utumishi unaofanya mimi siuoni, na huyo Mungu unayemwabudu ninamshangaa ni Mungu wa aina gani? Tuwe makini sana. Tusiwe wepesi kusema huyu mwanamke ni kwa sababu hajaokoka ndio maana anasema hivyo, ni adui anapambana na mimi.
Au tusiwe wepesi kusema huyu mwanaume ni kwa sababu hajaokoka, ni adui anapambana na mimi. Tusiwe wepesi kutumia hilo neno. Uinjilishaji wetu unatakiwa uonekane nyumbani. Na ndipo huwa napenda huu mstari kwamba Yesu Kristo alipoonekana hata mapepo yalimtambua, yalisema tunakutambua u nani? Mtakatifu wa Mungu. Kwa hiyo hata kama mke wako ni mbaya kama shetani, sio tu hajaokoka, hata kama ni mbaya kama shetani, bado anatakiwa aseme ninakutambua wewe kwamba ni mtakatifu wa Mungu. Na maisha yako pale nyumbani ndio yatakayoonyesha kwamba wewe kweli ni mtakatifu wa Mungu. Hata kama mume wako ni mbaya kama shetani, sio tu hajaokoka, anatakiwa akiri kwamba ninakutambua wewe unani? Mtakatifu wa Mungu. Kwa sababu hata shetani alikiri hivyo. Kwa hiyo watu wa Mungu tunapaswa kuwa na kiasi ili Mungu apate kutukuzwa katikati ya maisha yetu. Kwetu watumishi tunaweza tukajifunza pia ule mstari unaotoka Warumi sura ya 12 mstari wa 3 ambao unasema, kwa maana kwa neema niliyopewa nawaambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, awe na nia ya kiasi kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Awe na nia ya kiasi katika utumishi wetu. Lakini pia tunapaswa kuwa na kiasi katika haki. Sasa simaanishi kwamba tuwe na kiasi kwamba tusitende haki. Mungu anataka sana tutende haki, tena tutende kwa ukubwa, kwa sababu Mungu wetu tunayemwabudu ni Mungu wa haki. Lakini tunatakiwa tusiwe na haki yetu sisi wenyewe kupita kiasi. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 16. Mhubiri 7:16 neno la Mungu linasema, usiwe na haki kupita kiasi, wala usijiongezee hekima mno, kwani kujiangamiza mwenyewe. Usiwe na haki kupita kiasi, wala usijiongezee hekima mno, kwa nini ujiangamize mwenyewe? Tunatakiwa tusijihesabie haki kupitiliza, ndiyo onyo tunalopewa hapa. Tunatakiwa kuwa na kiasi katika jambo hili, tusijihesabie haki kupitiliza. Na tukijihesabia haki kupitiliza, kujisifia sisi wenyewe, matokeo yake ni kuangamia. Kujisifia sisi wenyewe ni kujivuna. Kila kitu kinachovunwa siku moja kitaisha. Tukijivuna tutaisha siku moja. Kwa hiyo mtu wa Mungu, neno la Mungu katika Luka 18 mstari wa 14 linasema, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa na ajidhilie atakwezwa. Tunatakiwa tuwe na kiasi hata katika haki, tusijihesabie haki na kujivuna. Ukijivuna utaisha, kama ambavyo mahindi yakivunwa siku moja yanaisha. Tukijivuna tunajimaliza. Mungu atusaidie. Lakini tunda sehemu la samani, tunda la kiasi ndilo tunaloliangalia. Sehemu ya tano tunayoipitia ni kiasi katika kunena. Mtu wa Mungu tunatakiwa kuwa na kiasi katika kunena kwetu. Mithali sura ya 10 mstari wa 19 inasema, katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye azuiaye midomo yake hufanya akili. Katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na uovu. Tena tunapokuwa na wingi wa maneno tunaonekana wapumbavu, kwa sababu anasema yeye auzuiaye mdomo wake hufanya akili. Na hapa hatuoni katika ikiongelewa habari ya uchache wa maneno, tunaongelewa wingi wa maneno. Kwa hiyo tunatakiwa tusiwe wazungumzaji kupitiliza. Ni rahisi sana kujikwaa katika ulimi, ni rahisi sana kukosea. Tusiwe watu wa kuchangia na kusema kila wakati. Tunatakiwa wanawake kuwa watulivu, vinywa vyetu vipunguze maneno. Tena tunapokuwa katika mahusiano ya ndoa, maneno yamekuwa chanzo cha migogoro na matatizo katika ndoa zetu. Maneno yamekuwa chanzo cha vipigo. Mara kadhaa ukikutana na mwanamke ambaye amepigwa na mume wake, utakuta kuna maneno yamehusika. Mtu wa Mungu, wewe umeshaona mume wako kakasirika, unaanzaje kuongeza maneno? Na unajua wanaume hawawezagi maneno mengi. Ukishaona kakasirika, nyamaza, funga mdomo. Tena wakati mwingine unakutana na wanawake. Siku moja nilikuwa naongea na mwanamke amepigwa na mume wake, lakini mume wake anasema walikuwa wametofautiana. Tena wametofautiana kwa sababu mama alikuwa hajamwangalia mtoto vizuri, mtoto ametoka ameenda mahali amekosokoswa na bodaboda. Mume amekasirika kwamba kwa nini hujaangalia mtoto vizuri na ulikuwepo hapa nyumbani na mtoto anakwenda huko nje anataka kugongwa na bodaboda. Ugomvi ukaanza. Ugomvi umeanza, mume kakasirika. Mwanamume kakasirika mpaka kasimama. Mwanamke anamwambia, nipige. Umesimama unataka kunipiga, nipige kama wewe mwanaume kweli. Na huyu mwanaume naye hakuwa mtu wa hekima ya kuzuia mkono wake. Akamkunguta mke wake, kampiga vizuri tu. Na baada ya kumpiga, wakati analia akamuuliza, mimi mwanaume kweli? Kwa hiyo maneno mengine ukiyasikiliza yanaumiza. Lakini wewe mwanamke, mume wako kaisha kasirika, kwa nini useme nipige kama wewe mwanaume kweli? Kwa hiyo unataka akupige kuthibitisha wanaume wake.
Tulishazungumza sana haya mambo. Nafasi ya mume ni nafasi ya mfalme. Ukitaka athibitishe, kuthibitisha kwake ni kukukunguta wakati mwingine. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuwe na kiasi katika maneno yetu. Mume wako akikasirika usiongee, nyamaza tu kimya. Mara nyingi wewe inamaliza tatizo. Nyenyekea tu, piga magoti, omba msamaha, hata kama ulikuwa una kosa. Wakati mwingine inaweza katoa muda wa amani kutokea, na mtakapozungumza ili aweze kuliona kosa lake na muweze kurekebishana, muweze kuendelea mbele. Lakini Mhubiri sura ya 5 mstari wa 2, neno la Mungu linasema, Mhubiri 5:2, usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe uko chini. Kwa hiyo maneno yako yawe machache. Wanawake tumeumbiwa maneno mengi, Mungu atusaidie maneno yetu yawe machache. Tunahitaji kuwa na kiasi. Eneo la 6, katika vyakula na vinywaji. Kula kuvimbiwa ni kukosa kiasi. Wale ambao tuna miili mikubwa na minene kama hii ya kwetu, tunahitaji kujifunza kwamba sio kila kitu cha kula, tena sio kila wakati ni wakula. Kuna muda mwingine inabidi tusiwe watu wa kula kula, tusiwe watu wa kunywa kunywa vitu vyenye sukari nyingi na vitu vya jinsi hiyo. Tunatakiwa tuwe na kiasi. Biblia inaonya kwa habari ya kiasi katika unywaji na katika ulaji, na tunapaswa kufunga wakati mwingine ili kuipa miili yetu nidhamu ya namna fulani katikati ya maisha yetu kama watu wa Mungu. Lakini tunatakiwa kuwa na kiasi katika mienendo yetu. Tunaweza tukasoma neno la Mungu katika kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 6. Tito 2:6 inasema, vivyo hivyo na vijana waume waonye kuwa na kiasi. Vijana waume waonye kuwa na kiasi. Hapa wameonywa vijana wa kiume, lakini naomba neno hili tulitumie kwako pia binti, kijana wa kike, tuwe na kiasi. Vijana wamekuwa wa kwanza kuonywa kwenye mwenendo wa kiasi, kwa sababu vijana wana nguvu, na tusipokuwa na kiasi vijana, tunaweza tukajikuta tunaenenda katika mwenendo ambao ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Tuwe na kiasi vijana katika namna tofauti tofauti. Vijana wanaosali, vijana wanaomwamini Mungu, vijana ambao wana imani katika dini zenu, muwe na kiasi katikati ya maisha yenu. Hakuna sababu ya wewe kijana kukesha kwenye movie, unaangalia movie, kukesha kwenye game, unacheza game, kukesha kwenye mpira, kushinda kutwa unafanya mambo hayo, wakati unajua kama wewe ni Mkristo neno la Mungu linakusubiri ukalihubiri. Neno la Mungu linakusubiri, kuomba kunakusubiri, huduma njema zinakusubiri kuzifanya. Lakini kama wewe ni Muislamu au ni dini yoyote, dini yako inakusubiri. Utakuwaje na muda wote unakesha unaangalia mpira, unacheza, unakesha unacheza game, unakesha unaangalia movie? Lazima uwe na kiasi, hivi vyote uviwekee namna ya kuviwekea mipaka katikati ya maisha yako. Tuwe na kiasi vijana, binti uwe na kiasi katika mavazi yako. Wakati mwingine mabinti wamevaa mavazi ya ajabu sana, hata wale wanaosali, hata wale wenye imani zao katika Mungu wanayemwabudu. Na wakati mwingine binti unaangalia tu, nimeona mabinti wengi wanavaa suruali za aina fulani, wanavaa nguo za aina fulani, unafuata unavaa. Angalia, je, zinakusitiri? Usifate mkumbo. Wengine wamevaa wanajiuza, hata unaona wanatembea barabarani, wengine wanajiuza, wengine wake za watu wanajiuza. Na wewe ukivaa unatoa picha ambayo sio. Kwa hiyo lazima tuwe na kiasi katika mavazi yetu. Kwa sisi wanawake, neno la Mungu katika kitabu cha kwanza cha Timotheo sura ya 2 mstari wa 9 anatuambia vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri, mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo zenye thamani. Mtu wa Mungu, mwanamke ukiwa ni mtu mwenye maneno mengi, tukiwa ni watu wenye kuvaa mavazi yasiyopendeza, hatuna kiasi, uzuri hauonekani. Ndio maana tunaambiwa kujipamba kwetu kuwa kwa moyo wa kiasi. Tujipambe kwa kiasi. Tunavaa hereni, tunavaa bangili, vyote viwe na kiasi. Chochote tunachofanya kiwe na kiasi. Tunaweza tukaiona pia katika Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 11. Vijana wa kiume, hatuna sababu ya kunyoa viduku fulani vya ajabu, kujifananisha na wasanii fulani, kujifananisha na watu fulani maarufu. Tunahitaji kuwa na kiasi katika hayo yote. Mtu wa Mungu, naomba nimalizie kwa kusema tuko nyakati za mwisho. Neno la Mungu katika kitabu cha kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8 anasema muwe na kiasi, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wetu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Kwa hiyo Ibilisi anatafuta mtu ammeze, na tunaambiwa tuwe na kiasi. Ukishakuwa na kiasi ukaweka mipaka kwenye kila kitu, utamnyima shetani nafasi katika maisha yako.
Tunapaswa kuwa na kiasi, na hili ni tunda la tisa. Tumemaliza matunda ya Roho yale tisa yanayotoka katika Galatia sura ya 5 mstari wa 29. Lakini mtu wa Mungu, neno la Mungu linatutaka tuweze kuendelea kupanda neno katika mioyo yetu, tuweze kuendelea kubeba neno katika mioyo yetu. Na tunakumbuka ule mstari tunaotembea nao unatuambia msidanganyike, kwa kuwa Mungu hadhihakiwi, chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.